Kwani Kasam, unazingatia nini zaidi kwenye uandishi wa ngoma zako?
Mi nazingatia kwa ujumla kabisa wimbo tu uwe mzuri na kutokana na siku hiyo idea ambayo mi naitaka ni kitu gani, ila mimi wanasema melody iwe kali, maandishi yawe makali, producer aweze kuua. Bas, yani mimi ni vitu hivyo. Kwa hapo namaanisha ni beat, melody kali, maandishi mazuri, nimemaliza.
Na kipi zaidi ambacho kinaanza hapo?
Sasa inategemea na siku hiyo mood yako umeamkaje. Sometimes tunaenda studio unakuta beat unaanza ku flow tu melody, na kuna time unaweza kupata neno kichwani ukaliandika afu kuanza kutafutia melody. Kwa hiyo ni jinsi tu wewe siku hiyo umeamka na mood gani, na vyote ni njia sahihi, ila tutafanya tu vice versa. Yeah.
Sawa bana, kule TikTok mwanangu unafanya poa kule, ile tunaweza tukazungumzia kwamba ni moja kati ya silaha yako kubwa.
Yeah, naweza kasema ni mtandao mrahisi na pia ni mtandao mgumu kwa sababu si kila mtu anaweza kufanya watu wakaweza kufanya challenge ya wimbo wako. Na ukiangalia wimbo wangu ndo kwa sasa hivi ndo unaongoza kwa challenge. Yani hakuna wimbo ambao unaupita kwa challenge hapa kwa sasa hivi ninavyozungumza. Kwa hiyo ni jambo zuri, nashukuru, na pia ni sehemu nzuri ya kupromote kazi, ni sehemu nzuri ya kukutanisha wewe na mashabiki wengi zaidi. Kwa hiyo ni mtandao mzuri na ndo silaha pia ya maangamizi. Tutachapa tu humu. Yes.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.